Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za kheri kumtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo katika darasa yetu ya hadithi tutaendelea kwenye babu riba, mlango unaoelezea kuhusu riba. Na tuliongea jana mazungumzo japo kwa uchache kuhusu riba, na hadithi ya mwanzo ambayo imeanza kwenye mlango uliofungamana na riba kaipokea sahaba Jabir. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Jabir radhiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa'un ay fil ithmi. Amemlaani Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mlaji riba, kadhalika na mwenye kuitoa hiyo riba, kadhalika na mwenye kuiandika hiyo riba, na wale washuhudiliaji wake wawili wa hiyo riba ambao watakaa wao pande mbili, huku na huku, wao wanashuhudilia muamala wa riba. Ima ni washuhudiliaji wale ambao watakuwa upande wa mtoaji au upande wa mpokeaji. Hao Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kawafanyia taamim kwenye upande wa laana. Rawahu Muslimun. Rawahu Muslimun. Amepokea hadithi ya Imam Muslim. Wal Bukhari nahwuhu min hadithi Abi Juhaifa, na ana al-Imam al-Bukhari mfano wa hadithi hii kutoka kwa hadithi ya sahaba Aun ambaye ni Abu Juhaifa, na tamko lake limekuja naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an thamani al-kalbi wa thamani ad-dami, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu thamani ya mbwa na thamani ya damu. Wanaha anil washimati wal mawshuma, na amekataza kuhusu kuchora tatu na mwenye kuchorwa, mchoraji na mchorwaji. Wa akli riba wa mukilihi wa la'ana al-musawwir, na mwenye kula riba kadhalika na mwenye kuitoa riba, na amemlani mwenye kupiga picha. Tamko lake limekuja hivyo. Kwa maana hadithi tuliyoisoma hapa ni mutafaqun alayhi, lakini kuna tamko hili inda Muslim na kuna hili inda madha, inda man, inda al-Bukhari. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ar-riba 73 baban, riba ina milango 73. Riba ina milango 73, na hii inaonyesha juu ya hichi kitu kwamba kina uhatari sana, kwa sababu kule kuwa na milango mingi ni ishara kwamba hata yani kwenye ule upande wa kufanya ataharuzu min hadha dhambi, yani inakuwa mtu yampasa awe na akili sana, na akili hiyo kwa maana awe na elimu ya dini, sababu milango ni mingi. Aisaruha, ndogo yake ambayo ni ndogo kuliko zote. Anasema Mtume sallam, mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, ni mfano wa mtu kumwingilia. Nikah hapa ina maana jimaa, mfano wa mtu kumwingilia mama yake wa kumzaa. Allahu almusta'an. Wa inna arba riba, Na hakika riba iliyokuwa kubwa zaidi, hakika riba iliyokuwa kubwa zaidi, irdu rajuli lmuslim, ni heshima ya mtu Muislamu. Mtu kutaka kumdhulumu mwenzake kwenye hilo, huyu katenda na kafanya riba iliyokuwa kubwa. Rawahu Ibn Majah mukhtasaran wal Hakimu bitamamihi wa sahahahu. Kwa hiyo mambo haya ni ya kuwa na umakini sana. Na kumekuja kwenye tamko jingine, inna min arba riba alistitala fi irdi almuslimi bighairi haqqin. Inna min arba riba, inna min arba riba alistitalata fi irdi almuslimi bighairi haqqin. Tamko jingine. Hadithi inayofuata, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hiyo ilikuwa hadithi hizo zaelezea tu upande wa riba kiujumla na upande wa madhambi. Hadithi inayofuata hapa inaelezea mpaka namna ile riba yenyewe ilivyo, namna. Anasema sahaba Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, la tabi'u dhahaba bidhahabi illa mithlan bimithlin, musiuze dhahabu kwa dhahabu isipokuwa mfano kwa mfano. Wala tushifu ba'daha ala ba'd, na wala msizidishe baadhi yake dhidi ya baadhi nyingine. La tushifu kwa maana la tazidu ba'daha ala ba'd. Washifu bikasri shin الربح والزيادة وهو أيضا النقصان لأنه من الأضداد. Anasema hapa na ashifu, ili tamko hili kwa kutia kasra shin ni katika ni tamko ambalo lina maana ya aribhu wa ziada, faida na kuzidi, lakini vile vile ni katika matamko ambayo yana maana ya kinyume. Kuna matamko ambayo katika lugha ya Kiarabu yaitwa alfadhul afdad, ni matamko ambayo kile ambacho unakiongea kinyume chake pia kipo kwenye neno hilo hilo. Mfano ukisema hadha shay'un jalalun, hadha shay'un jalalun, ili tamko jalalun ni katika alfadhul afdad. Kwa yafaa na yasihi kuhukumia jalal kwa maana moja kati hizi mbili. Jalal ina maana ya kitu kikubwa na jalal pia ina maana ya kitu kidogo. Kwa hiyo ni katika alfadhul afdad hivyo. Kwa hiyo akasema wala msizidishe baadhi yake dhidi ya nyingine. Wala tabi'u alwariqa bilwariqi illa mithlan bimithlin, na wala msiuze fedha kwa fedha isipokuwa mfano kwa mfano. Wala tushifu ba'daha ala ba'd, na wala msizidishe baadhi yake dhidi ya nyingine. Wala tabi'u minha ghaiban binajizin, na wala msiuze hizo bidhaa ambazo zimetajwa hapo kwa kile kiwango kilichokuwa hakipo kwa bei na biashara ya kitu kilichokuwepo hapo kwa hapo keshi keshi. Dhahabu ambayo ipo ipo, maana mkawa mauziana vile kana kwamba mimi na kwangu upo, lakini mnachouziana hapo kimoja kati ya viwili hivi, kimoja kipo kimoja hakipo. Sasa kile kilichokuwa kipo kiuzwe na kilichopo, sio kilichokuwa hakipo kiuzwe na kilichopo, la, hapana, si sawa. Sasa hapa kuna namna ya kidogo na maelezo mafupi kidogo. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hizi asnafi hizi na hizi aina hapa, lakini ile maelezo yakae sawa, tusome na hadithi inayokuja, kwa sababu hapa kataja masala ya fedha na dhahabu, lakini hadithi inayokuja inakuja kutaja masala ya nafaka na vyakula. Wa an Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Ubada ibn Samit Allah mridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhahabu bidh-dhahabi, dhahabu kwa dhahabu, maana mkiuziana, Walfiddatu bilfiddati, na fedha kwa fedha. Walburru bilburri, na ngano kwa ngano. Na hili tamko hili ukibadilisha haraka kwenye hiyo baa, maana inabadilika. Ukisema albirru ina maana nyingine, albarru ina maana nyingine, na alburru ina maana nyingine. Albirru wema, albarru ni nchi kavu, ni dhiddu albahar, ndio huitwa albarru, na alburru ni ngano. Washairu bishairi, na shairi kwa shairi. Watamru bitamri, na tende kwa tende. Walmilhu bilmilhi, na chumvi kwa chumvi. Vitu hivi mnapouziana, yani mnapofanya miamala ya biashara mkauziana, mithlan bimithlin, muuziane mfano kwa mfano, yani kiwango kile kile, sawaan bisawain, sawa kwa sawa, na pia yadan biyadin. Nukta nyingine ya msingi sana, mkono kwa mkono, mkono kwa mkono. Hapa ni pale ambapo vile vinavyouzwa aina yake ni moja, alafu matumizi pia ni haya mamoja. Kwa mfano tukiwa twauziana mchele kwa mchele, una mchele wako mfano na mimi na mchele wangu, tukataka tuuziane, kwa sababu chakula ni kimoja alafu matumizi yake ni haya mamoja. Hapa itakuwa kuna vitu viwili vinatakikana, tuuziane sawa kwa sawa, kipimo kwa kipimo. Alafu jambo jingine pia, mkono kwa mkono. Tukiuziana sawa kwa sawa, lakini mkono ikawa sio kwa mkono hapo kwa hapo, makosa. Au mkono kwa mkono, lakini kuna mmoja kamzidishia mtu kidogo, makosa. Mkono kwa mkono, hapo kwa hapo, kiwango kile kile, tusizidishiane. Na katika mambo ambayo watu wanakosea sana, hata mfano kwenye pesa, wale ambao wanajitia kuchinjisha pesa, utakuta anakwambia kwamba yeye ananunua pesa, lakini wampa alfa kwa 900. Riba hii ni riba, sio sawa kwamba unampa alfa alafu anakupa 900. Riba hii, kwa sababu ni pesa kwa pesa, pesa ile ile. Hii ni nini? Ni makosa. Hata hivyo hivyo fedha na dhahabu, kwa sababu ile yake ni moja, alafu ni katika nau'un min al-maadin, pia hivyo hivyo yadan biyadin mathalan bimithlin, vile vile iwe vile vile, pasi na kuzidisha wala kupunguza. Na pia jambo jingine sasa katika mambo ambayo ni ya tambihi, kuna wengine wao pia atakwambia kwamba chukua, yani lete pesa, unachukua pesa wewe, ile pesa ambayo unaipeleka kwake yeye, au mfano anakupa wewe mfano, lakini pia tutolee mfano kwenye upande wa kule kwamba tuegemeze hicho kitu mbali. Mtu akakupa pesa, alafu hicho anachokupa yeye moja kwa moja akawa anatoa kiwango ambacho mmekubaliana sahihi, lakini kwenye kile ambacho mmekubaliana kupeana ikawa sio mathalan bimithlin au mithlan bimithlin, kwa si hivyo, kwa sababu vitu vimetofautiana, sio makosa. Mkizidishiana kwenye vitu vilivyotofautiana sio makosa. Mfano mchele au mfano ngano kwa tende, kwa sababu vitu vimetofautiana hapa, mnaruhusiwa kisheria mkazidishiana. Mfano nitakupa ngano kilo kwa chumvi ndoo mzima, kwa sababu vimetofautiana hapa, mnaruhusiwa kuzidishiana, ila sharti moja bado lipo, yadan biyadin, mkono kwa mkono. Atakayezidisha kama anavyosema inavyokuja, faman zada au istazada fahuwa riba, tumekasema hivyo, atakayezidisha au akataka azidishiwe, hiyo ni riba, hiyo ni riba. Mtume kisha akasema fa idha ikhtalafat al-ajna hadhihi al-asnafu, zitakapotofautiana aina hizi, fabi'u kaifa shi'tum idha kana, masharti yani kwamba vikitofautiana vitu hivi uzeni Mtakavyotaka, lakini itakapokuwa hivyo mnavyouziana, yadan biyadi, ni mkono kwa mkono. Tumefahamiana hapo? Pawe sawa. Kitu kikiwa ni kimoja, kitu kikiwa ni kimoja, kwa maana mwatakiwa kuwa na masharti hayo mawili. Kwanza yadan biyadi, na alafu iwe ni mathalan bimithlin, vile mkono kwa mkono, alafu iwe ni sawa sawa. Hatuangalii kwamba wako wewe mapembe wangu mimi Mbeya, si ni mchele wote huu, alafu matumizi yake ni mamoja, ni ile ila yake ni moja, basi mkono kwa mkono, sawa kwa sawa. Umetaka mchele wangu mapembe una Mbeya, nipe, tupeane sawa sawa vile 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 vile. Lakini ikiwa ni mchele na maharage, hapa mnaweza mkazidishiana, lakini yadan biyadi, mkono kwa mkono, mnaweza mkazidishiana, vishatofautiana vile vitu, vishatofautiana vile vitu. Kadhalika nadhani hapo pako sawa. Hizi hadithi hazihitaji maelezo sana, kwa sababu maelezo ambayo yamesoma chini kwenye nini na mimi nimeyatoa yale yale, ndio yale yale. Na hapa ikitokea sasa mtu mmefanya muamala wa biashara, akatujue hii riba gani ambayo tumeielezea hapa. Ikitokea mtu kafanya, ikiwa mmezidishiana pale pale mlipozidishiana, kwa maana mfano ikiwa mchele ni kwa mchele, mchele kwa mchele, alafu ikawa mmoja hapa kamzidishia mwenzake, hii riba huitwa riba al-fadli, riba al-fadli, wengine wakiita riba ziada, tena wanaita hivyo. Ama ikitokea ni ile ambayo moja kwa moja ndiyo kuna wakati kwamba baadaye nikija nikikuletea nitakuletea hiki lakini na hiki hicho na hiki, kwa maana kwa sababu hii itakuwa ni ya muda, hii huitwa riba nasia, riba nasia. Kuna hii moja kwa moja ambayo ni ya ziada na kuna hii ambayo ni ya wakati, au ndio ile ile kwamba mtu umemkopesha, miongoni mwa riba nasia, mtu umemkopesha alafu ikawa kila kile ulichomkopesha kikikaa kwake muda ukizidi, pesa yazidi, na ni vile vile ina riba nasia, kwa maana hii riba ya wakati kila ikienda ya nini yazidi. Ama pale kwamba mchele kilo kwa kilo mbili, riba al-fadli, riba ya ziada. Wa Nabii Huraira radhiyallahu anhu, umefahamika hapo kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adh-dhahabu bidhahabi waznan biwaznin mithlan bimithlin. Na kuna nyingine imekuja baadhi ya chapa mathalan bimathalin, baadhi ya chapa mithlan bimithlin walfiddatu bilfiddati waznan biwaznin mithlan bimithlin. Tumekasema dhahabu na dhahabu hizi watu wakiuziana wizani kwa wizani sawa sawa, na kadhalika vile vile na mfano kwa mfano, kwa maana iwe sawa sawa, viafikiane, na fedha kwa fedha, kipimo kwa kipimo vile vile sawa kwa sawa. Faman zada au istazada, faman zada au istazada fahuwa riba, yoyote atakayezidisha au akataka kuzidishiwa, faman zada, atakayezidisha, au istazada tau talabi hiyo, au akataka kuzidishiwa, au istazada, au akataka azidishiwe, fahuwa riba, hiyo itakuwa ni nini? Ni riba. Na Sheikh al-Bassam anasema hivi, aljinsu idha bi'a bijinsihi kadhahabi bidhahabi, jinsia ya kitu ikiuzwa na jinsia nyingine mfano wake, kama vile dhahabu kwa dhahabu, yushtaratu lisihhati alaqdi amrani, kusharitishwa kwa ajili ya kule kusihi ule mkataba wa biashara vitu viwili. Atamathul, kwanza kufanana vitu viwe vile vile, na hii atamathul vile hukusudiwa kwenye upande wa kipimo, kwenye upande wa kipimo. Atamathulu bainahuma bi an la yazida ahaduhuma anil akhar, asijakazidisha mmoja kati ya wawili hawa kuzidisha chengine dhidi ya chengine yani. Wa hadha huwa almuradu biqawlihi mithlan bimithlin au mathalan bimathalin. Na haya ndiyo makusudio ya kauli yake Mtume aliposema kwamba iwe ni mfano kwa mfano, maana vile vyaendana vitu kwenye upande wa ujazo na wingi. Kama ni vya mizani, mizani iwe sawa.
Kama ni vya kipimo, vile vipimo viwe sawa, sio kwamba moja kwa moja wewe kwenye wapimia ndoo hicho kitu, alafu moja kwa moja hicho unachopimia wewe hapo hapo kuna mwingine yani wataka umpe sada wakupe ndoo. Sasa ndo haviendani vipimo. Wala tushifu ba'daha ala ba'd. Athani, kuzidisha ataqabudu baina at-tarafaini fi majlis al-aqdi, ni kule kupeana baina ya ncha mbili, baina ya mnunuaji na muuzaji kwenye majlisi ile ile ya kile kikao cha kuuziana. Wa hadha huwa almuradu biqawlihi yadan biyadin wala tabi'u ghaiban binajizin, ndio maana yake hapo hapo, mkono kwa mkono. Ama ikitokea vimetofautiana, sasa hapo kuna hukumu nyingine, kuna hukumu nyingine kama tulivyoelezea, hukumu nyingine kwenye upande wa ule ujazo, ila kwenye upande wa ataqabudh sharti likulli lile ujazo vikitofautiana vitu vinaweza mkazidishiana, ila kwenye upande wa ataqabudh fi majlis al-aqdi, ili jambo liko pale pale, mpeane pale pale, sawa, kwa sababu vitu vimetofautiana, mnaweza mkazidishiana. Unaweza ukampa mtu mchele kilo 2 akupa maharage kilo 2.25, sawa, lakini yadan biyadin, yadan biyadin, mkono kwa mkono, sio mchele kwa mchele alafu yadan biyadin kisha kilo kwa kilo na robo. Hii robo hii riba hii. Na tumeona riba ndogo hapo hadithi ya pili kama ni sijasahau hapa tulianza nayo. Riba ina milango mingi, lakini mlango mdogo kuliko yote yote ni mfano mtu kumwoa mama yake, kumuingilia, ndo yani riba ndogo hiyo. Alafu mtu afanya kama afanya kushangaa vile, akakwambia kwamba riba ya mikopo, yani riba ya bei nafuu, sinaandikwa hivyo, mikopo ya riba nafuu. Naam, mikopo ya riba nafuu wanaandikaga hivyo. Sasa pale umeandikiwa mikopo yenye kima cha kumwingilia mamako, yani mikopo yani yenye kima hicho, yani tutafsiri vile vile tu, yani vile vile kwa mujibu wa sheria. Arriba 73 baban aisaruha mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu, akasema hivyo Mtume. Sasa na mtu kumwingilia mama yake, wallahu almusta'an. Rawahu Muslimun. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma, na Abu Hurairah Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba kia Mtume sallallahu alayhi wasallam istamala rajulan, alimfanya kiongozi mtu. Istamala rajulan, alimfanya kiongozi mtu, naye huyu ni Sawad ibn Ghazia, anaitwa Sawad huyu mtu. Huyu bwana alivyowekwa ala Khaybar, huko Khaybar huko. Fajaahu bitamrin janibin, huyu mtu akamjia Mtume na tende zilizokuwa mzuri, tende mzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akullu tamri Khaybar hakadha, tende zote za huko Khaybar zipo hivi, hizi ni mzuri, zote zipo hivi pia. Faqala la, akasema hapana, hazipo hivi. Angalia alivyokuja kuikielezea kwamba sisi kwenye hapa ndo twaonesha kwamba kile kitu ambacho twauziana muda wa kuwa aina yake ni moja, hatuzingatii wingi sisi, kwamba eti tutazidishiana ifae, la, tutazingatia usawa, kile kitu vile vile kiwe sawa vile vile. Kwa maana hapa na wala hatukai tukasema kwamba kwa sababu ni mbaya, wewe uliyekuwa na mbaya unizidishie mimi. Na huu muamala watokea sana, kwa sababu tende zangu mbaya zako wewe ni mzuri, mimi nitakupa kilo 2 kwa sababu zangu mbaya, wewe nipe zako mzuri kilo. Hatuzingatii ubaya wa kitu muda wa kuwa ya ila yake mmoja, alafu pia ukija kwenye upande wa aina na wa matumizi ni mamoja, hatuangalii ubaya. Kama hapa angalia aliposema huyu sahaba, faqala la wallahi ya rasulallah, akataa kwamba zote sio mzuri, nyingine mbaya. Ewe mtume wa Allah, alikataa akasema hapana, ewe mtume wa Allah, inna lanakhudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini wa thalatha. Angalia sasa, hizi si ni mzuri, twachukua pishi moja Kwa sababu ya hizi nzuri hizi nzuri hizi ni mzuri hizi, tutachukua ile moja ile, tutachukua nyingine zake mbili au tatu kwa hizi mzuri, yani ile moja mzuri tutachukua mbili au tatu nyingine yake. Hapa faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taf'al, Mtume akasema usifanye, kwa sababu walikataza nini mtume hapo? Kwa sababu aina moja na kile kitu matumizi yake ni mamoja, ni vyakula. Aina moja ni katika aina za ni matunda. Mtume akamkataza usifanye hivyo, bi'il jam'a bidarahim, zile mbaya zile ziuze kupitia nini? Darahim, dirham zile. Thumma bta bidarahimi janiban, kisha zile dirham ulizozipata kwa kununua au kwa kuuza tende mbaya, ndiyo nunulia zile mzuri, ila sio zile tende zile mbaya ukafanya miamala ya kuzidishiana na kupunguziana na tende mzuri, pamoja na kwamba hizi mbaya zikawa nyingi, sio sawa hivyo. Waqala fil mizani mithla dhalika, na akasema kwenye vipimo pia vile mizani mfano wa hivyo vile vile watu wapimiane. Muttafaqun alayhi. Wa limuslimin wa kadhalika almizan, na ana al Muslim na vile vile pia nini mizan. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah mridhi amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i subrati min at-tamri allati la yu'lamu makiluha bilkaili almusamma min at-tamri, amekataza Mtume sallam kununua kifuko, ile fuko ama pakti ama sehemu ambayo imewekewa wanahitaji yale maroba ya tende ambayo hayajulikani kipimo chake kwa kipimo kilichoainishwa cha tende. Yaani ukachukua kipimo fulani kimoja kimewekwa wazi, chengine hakijawekwa wazi, haifai, kwa sababu hii inakuwa ni bai'ul gharar, haifai, ni bei ya hadaa, haitofaa. Kwa ina maana kwamba ili iwe sawa lazima kupatikane muwafaka baina ya kile kitu kwenye usawa, kipimo na kipimo, ili kiwe ni cha sawa, viafikiane, kile cha kule ukijua kama ulivyokijua hiki, viwe sawa sawa kwenye kujulikana. Ndio yale ya jana yale na kuuzia samaki alafu uko baharini, ndio yale, isije akawa haya. Na kadhalika vile vile nasema hadithi rawahu Muslim. Wa an Ma'mar ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ma'mar ibn Abdullah Allah mridhi amesema, inni kuntu asma'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika yangu mimi nilikuwa namsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, at-ta'amu bit-ta'ami, chakula kwa chakula, kile ambacho aina na matumizi yameendana. Mithlan bimithlin, watu wauziane mfano kwa mfano vile vile, wasizidishiane. Wa kana ta'amuna yawma idhin ash-sha'ira, na yafaa kusema wakana ta'amana yawma idhin ash-sha'iru, na ilikuwa chakula chetu kipindi hicho siku hiyo ni shair, na ilikuwa shair ni chakula chetu kwa kipindi hicho pia, yafaa hivyo. Rawahu Muslimun. Ibn Uthaymeen maelezo marefu, lakini amesema yadullu alhadithu ala anna bay'a at-ta'ami bit-ta'ami la budda an yakuna mutamathilan liqawlihi mathalan bimithlin, hivyo maelezo marefu. Kadhalika wa an Fadala ibn Ubaidillah, kutoka kwa Fadala ibn Ubaidillah radiyallahu anhu qala, amesema isharaitu yawma Khaybar qiladatan bi 12 dinaran, nilinunua kwenye ile siku ya vita vya Khaybar vile kidani. Qilada ni kidani, kitu wengine wahitaji wenyewe Kiswahili chingine, lakini najua kwa kidani kama kuna chingine. Fiha dhahabun, hicho kidani kikiwa ndani kina dhahabu. Wa kharazun, kharaz ni hizi fususi zinazokaa juu ya pete hizi zinazokaa juu ya pete ambazo nilizielezea mwanzo wa kile kitabu Tauhid. Sio yule mwenzangu alisema jicho la pete. Hata ndani yake kuna kharaz hizi ambazo tumezielezea hapa, lakini zinatoka nazo na jauhar madini. Yaani nimenunua kitu kipo kawaida, lakini ndani kuna dhahabu na mabaki mabaki na vitu vitu vya madini ndani. Fafasaltuhuma, mimi bwana nikaanza kuifungua fungua hicho kitu bwana. Fafasaltuha, afwan, fafasaltuha Fafasaltuha, kile kitu nikakifungua fungua, si nimekinunua kwa sasa vile nafungua fungua na pekua pekua ndani. Fawajadtu fiha akthara min 12 dinaran, nikakuta ndani yake kuna.